TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote natumia nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia. La pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha wakati huu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuunga mkono hoja. Naunga mkono hoja ya Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia hoja tatu. Hoja ya kwanza nitakayochangia, Mheshimiwa Spika, ni hoja ya mfumo wa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, kwanza Mheshimiwa Mpina ameliambia bunge lako tukufu kwamba mfumo wa ruzuku wa mbolea, seva na mfumo wote uko mikononi mwa venda. Nataka kulitaarifu bunge lako tukufu, Wizara ya Kilimo imemwandikia rasmi CAG kumwambia kwamba taarifa hiyo sio sahihi. Mfumo wote, seva yote na mfumo na access code ziko TFRA chini ya Wizara ya Kilimo na ziko under eGA. This has to go on record. La pili, Mheshimiwa Spika, kwamba mfumo una vihatarishi vya kupoteza fedha za umma. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, fedha zote zilizotolewa na serikali kwa kutumia mfumo tunaotumia wa kusajili wakulima na kutoa ruzuku ya mbolea haujapoteza shilingi 100 ya umma ya nchi hii. Na kwenye ripoti ya CAG hakuna mahali ambako CAG kasema kuna upotevu wa fedha.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.